Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunatazama kitu kinachoitwa lugha za Kibantu. Lugha za Kibantu, mcheza kwao hutunzwa. Tuko kwa Wabantu, Wabantu ndo sisi wenyewe. Lugha za Kibantu na historia yake. Lugha za Kibantu ni kundi la lugha ambalo ni tawi la lugha za Niger Congo. Niger Congo. Lugha za Kibantu huzungumzwa hasa katika nchi za Nigeria, Cameroon, Guinea ya Ikweta, Gabon, Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Komori, Msumbiji, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Angola, Namibia, Botswana, Lesotho, Eswatini na Afrika ya Kusini. Uenezi huo unaonyesha kwamba kundi la lugha za Kibantu ni kubwa kabisa barani Afrika na idadi ya wanaozitumia ni takriban watu milioni 310. Kama ndio mara kwanza unakutana na chaneli yangu hii, subscribe na kuomba usubscribe, ushare, ucomment. Ni chaneli ambayo imewekeza sana katika utafiti wa lugha mbalimbali duniani, hususan lugha ya Kiswahili na Kiarabu na lugha nyingine. Neno Bantu maana yake ni watu, abantu. Kwa Kiha tunasema abantu, kwa Kirundi abantu, kwa Kinyarwanda abantu. Basi abantu, buntu, utu, utu. Na baadaye tutaona Buntu philosophy. Buntu philosophy. Aha. Au Bantu philosophy. Basi neno Bantu maana yake ni watu katika lugha nyingi za kundi hilo. Shina lake ni ntu, ntu, ntu. Na kama sijasahau hata askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, askofu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi aliandikia tizizi yake katika Buntu philosophy, Bantu, Bantu. Basi twende kazi. Neno Bantu maana yake ni watu, ni watu katika lugha nyingi za kundi hilo. Shina lake ni ntu na kiambishi awali cha ba kinaonyeshwa wingi wa viumbe hai, abantu, watu. Kwa sababu hiyo mtaalamu Wilhelm Heinrich Emanuel Bleek aliyeishi tangu mwaka 1827 mpaka mwaka 1875 alitumia neno hilo kwa kurejea kundi la lugha hizo. Bleek alilinganisha sarufi za lugha mbalimbali za Kibantu na baadaye Karl Meinhof alimfuata katika utafiti huo. Ni wazi tumesoma vitabu Bantu, Le Bantu Philosophy, Le Bantu Philosophy imeandikwa na Mbelgiji mmoja, alifanya utafiti huko Kongo. Basi tunasema kuna mamia ya lugha za Kibantu. Wataalamu wengine wanahesabu 300, wengine wanahesabu 600. Mtaalamu Malcolm Guthrie aliziidhinisha kulingana na maeneo ya kijiografia, kila eneo limepata herufi yake. Basi tabia za Kibantu na historia ya lugha. Lugha za Kibantu zina tabia mbalimbali za pamoja. Kati ya tabia hizo kuna viambishi awali na ngeli za nomino. Kutokana na sifa hizo, wataalamu wamekadiria kwamba asili ya lugha za Kibantu ilikuwa katika maeneo ya Kameruni ya Kusini. Kutoka huko wasemaji asilia wa Kibantu katika milenia ya pili KK walihamia Kongo hadi Zambia. Waliendelea kuhamahama na kupanuka hadi kufika maeneo yote walipo sasa ama tulipo sasa. Sehemu kubwa ya maeneo ya wasemaji wa lugha za Kibantu zilikaliwa kwa awali na wasemaji wa lugha za Khoisan. Wataalamu Kisia kwamba Wabantu walifaulu kuenea kutokana na maarifa yao ya kilimo na hasa matumizi ya chuma katika zana za kilimo na pia silaha. Lugha za Kibantu zenye wasemaji wengi ni lugha zipi? Kati ya lugha za Kibantu zinazotumika zaidi kuna Kiswahili na Kilingala. Ezako liboso ezako mato kenda liboso ezako mate tangulia fika Wakongo mtanisahihisha. Lugha zenye wasemaji wengi kwa lugha ya kwanza ni Kizulu na Kishona, Afrika Kusini huko. Kusini mwa Afrika. Idadi ya wasemaji ni makadirio tu, bado ina tofauti kati ya makala na makala. Kiswahili na lahaja zake wasemaji milioni 150. Tanzania, Kenya, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi, Komori, Mayotte, Msumbiji, Somalia. Kinyarwanda, Kirundi wasemaji milioni 15, Rwanda na Burundi. Amahoro, amahoro, murakomeye, turakomeye. Akazina kawe ninde, jina lako nani? Amahoro, how are you? Habari yako, urakomeye, u mzima? Ndakomeye, mimi mzima. Basi Kiha, Kirundi, Kinyarwanda, Kihangaza, basi Kinyankore tunazungumza na kusikilizana kwa sehemu kubwa. Lingala wa Kongo hapa, Bana Bakongo, wasemaji milioni 10, Angola, Jamhuri ya Afrika Kati, Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Gabon, hawanasikilizana. Chichewa wasemaji milioni 9, hapa ni Malawi na Zambia, wanasikilizana. Kizulu wasemaji milioni 9, Afrika Kusini. Kisukuma wasemaji milioni 9, Tanzania, Tabora, Mwanza, Shinyanga, basi Kahama utataja Shinyanga imo. Kishona wasemaji milioni 7, Msumbiji, Zambia, Zimbabwe. Gikuyu hawa ni Kenya, wasemaji milioni 7 Kenya. Kikongo wasemaji milioni 7, si, milioni 6 ambapo ni Angola, Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasikilizana. Chiluba wasemaji milioni 6, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Angola. Kwa hiyo makala hii kuhusu mambo ya lugha bado ni mbegu ambayo inaendelea kufanya utafiti. Lugha ya Kibantu, umuntu, abantu. Umuntu ni mtu, abantu ni watu, ikintu ni kitu. Kwa hiyo ukienda Waha wa Kigoma, umuntu ni mtu. Burundi, umuntu ni mtu. Rwanda, umuntu ni mtu. Wahangaza, Wangara, Rulenge na wa Nyankore huko Uganda na Rwanda mpakani huko, umuntu ni mtu. Hivyo hivyo ubuntu ni utu kote nikotaja, ikintu ni kitu kote nikotaja. Kwa hiyo ndo hivyo. Subscribe, share, comment. Lugha za Kibantu na Wabantu ni watu gani na wanaunganishwa na maneno yapi? Subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ, mtafiti wa lugha mbalimbali hapa chini ya jua duniani. Asante, subscribe.